Zoezi la kutafuta vijana ambao wataunganishwa kwenye timu za vijana za Tabora United, mdahalo ambao unaendelea katika uwanja huu wa shule ya wavulana ya Tabora inaendelea kwa siku tatu, lakini tulivyofika hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Tabora United Under 20 Salum Mwamtuya. Yeye kitu gani kimemsukuma kuanzisha mdahalo huu ambao umekusanya zaidi ya vijana 200 kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Tabora na pengine nje ya mkoa wa Tabora? Kitu gani ambacho wao wanakitazamia na ni idadi ya wachezaji wangapi wanaotamani kuwapata ili wawaunganishe na kuwasajili moja kwa moja katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili kwenye timu za vijana? Yeye atakuja kutujibia hapa, kocha Salum Mwamtuya. Kocha, kwanza hongera kwa zoezi zuri lilivyoendelea na mwitikio wa vijana ambao umeamua kuanzisha wewe binafsi na watu wameitikia.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Tupo hapa kwa ajili ya kuandaa timu yetu ili iweze kuvuka kutoka kwenye hatua ambayo tupo sasa hivi. Tunataka tupate timu ambayo itatufikisha kwenye kucheza nane bora. Kwa hiyo tunafanya mdahalo huu kwa ajili ya kutafuta wale ambao wanaweza kutusaidia zaidi kutoa timu hapo ilipo kwenda kupata nafasi katika zile timu nne ambazo zinakuja kucheza kwenye ile nane bora. Kwa maana kundi A itakuwa na timu nne na kundi B itakuwa na timu nne. Kwa sababu sasa hivi kwenye kila kundi kuna timu nane, kwa maana unacheza mechi saba raundi ya kwanza, mechi saba raundi ya pili. Kwa hiyo raundi ya kwanza imekwisha. Tukaona tuna mapungufu maeneo kadhaa, kwa hiyo tumeamua tuyafanyie maboresho, na ndio maana tumesema tuwaite vijana ambao wao wana uchungu na mkoa wao, wana uchungu na mpira, wanataka kucheza mpira. Kwa hiyo tumeona tuwasogeze, tuwape fursa hii. Tumetangaza mdahalo na wamekuja na mwitikio ni mzuri kwa kweli, wamekuja watu wengi mpaka sisi wenyewe tumekaa tunaumiza vichwa hapa, tumchukue nani tumwache nani. Kwa hiyo hii inatupa faraja kwamba watu wanataka kucheza, lakini walio tayari watajulikana kwa sababu idadi ni kubwa, lakini tunaowahitaji ni wachache. Kwa hiyo atakayekuwa tayari na mwenye uwezo wa kuweza kutusaidia tutamchukua.
Sasa ukitazama vijana waliokuwa hapa ni wengi sana ambao kama ulivyosema, lakini kuna rika tofauti tofauti, kuna wale under 20 kabisa unaona, kuna under 15 unaona kabisa. Lengo lenu, target yenu ni kuchukua vijana kuanzia umri wa miaka mingapi? 15 kupanda mpaka 20 au kuanzia 20 tu hapo hapo, ikishafika 20 ndo basi mnamchukua huyo huyo, lakini 15 huku inabidi akatafuta sehemu nyingine.
Ya tuna timu ya under 17 ambayo ipo na yenyewe itashiriki mashindano yake. Kwa hiyo tumeona tuanze na under 17 na under 20, lakini under 17 wao wana mashindano na timu ipo, lakini vile vile tukasema hapana, tuwape nafasi kuanzia under 17 ambao wanaweza wakaonesha kitu na tukaendelea kuwatumia kwenye timu ya under 17, lakini pia hii timu kama Mwenyezi Mungu atajalia timu kubwa ikabaki kwenye ligi, maanake tunaweza tukawatumia kwa msimu ujao. Kwa hiyo tusiwapoteze, lazima nao tuwe nao karibu, tuwasogeze, tuweze kuwapa experience ya kucheza, waweze kuzoea mashindano, na hata kama hatutawachukua kabisa moja kwa moja kwa ajili ya kuwasajili, lakini tutakuwa nao kwa sababu ya kuendelea kuwapa exposure na mazoezi mdogo mdogo, ili waweze kuwa wanajenga kujiamini, lakini pia vile vile wanajenga uzoefu wa kucheza, na wanapokuwa uwanjani basi wajue nini wanakitafuta. Kwa hiyo tutakuwa nao wale wa under 17 na under 20 ambao tunawatafuta, tutakuwa nao. Wale ambao watakuwa chini ya umri ule lakini wana uwezo, hatutawaacha. Tutakuwa tunashiriki nao mazoezi kuendelea kuwapa experience ya kucheza na confidence zaidi.
Ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mnatamani kuwachukua kwenye mdahalo huu?
Wachezaji tunataka wachezaji tupate angalau wachezaji 20 katika mdahalo huu, kwa maana kwamba uhitaji wachezaji uwe katika wale ambao tunawahitaji sisi kuweza kutuvusha. Kwa hiyo wataungana na wengine ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini idadi inatakiwa wachezaji 30. Tuwe nao wachezaji 30, lakini watakaotumika ni wachezaji 25. Wale wengine nimesema ndio tutakaokuwa tunawaongeza kwa ajili ya kuja kusaidia hapo baadaye.
Sawa, ni kwa hali ya vijana ulivyoona ushindani ukoje mpaka zoezi, japokuwa ni muda mchache, lakini hali inaonekana ushindani uko kwa kiasi gani?
Ushindani ni mkubwa. Vijana wengi viwango vyao vinafanana na wana uwezo mzuri tu, isipokuwa ni vitu vidogo vidogo. Unajua kuna wengine ana uwezo, ana kipaji. Kipaji peke yake bila kujitoa, bila kujituma hakiwezi kukusaidia. Kwa hiyo kuna watu unaona kabisa wana vipaji lakini wanahitaji kusaidiwa zaidi. Kwa hiyo wale hatutowaacha, tutawachukua na najua kabisa anayekuja hapa anakuja kwa ajili ya kutafuta na anataka kuelekezwa ili aweze kufika mbele zaidi. Kwa hiyo ushindani upo mkubwa sana.
Ushindani upo mkubwa na hata sisi pia unatupa wakati mgumu tumchukue nani tumwache nani, lakini vile vile tunaangalia vile vigezo vya mchezaji anaweza kuwa msaada kwenye hiki ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kuwatafuta wale ambao tunajua hawa wanaweza kutuvusha kutoka hapa tulipo kwenda kucheza zile nane bora.
Sawa, tukiachana labda na mdahalo wa leo, mko kwenye ligi lakini mwenendo wa matokeo sio mzuri sana. Kitu gani kinapelekea hii hali? Ukitazama kupata ushindi imekuwa ni changamoto kwa upande wenu, sio nyumbani, sio ugenini.
Changamoto zilikuwepo nyingi. Changamoto zilikuwepo nyingi kwa sababu kwanza maandalizi ya timu hayakuwa mazuri kipindi tunaanza, na ndio maana unaona ikapelekea kuleta matokeo yale, na kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinafelisha timu yetu ni namna ya kuweza kuiangalia timu kwa maana ya kambi, kwa sababu timu ilichelewa kuingia kambini, ilianza siku 4 kabla ya mashindano. Kwa hiyo mchezaji mwingine anakuja pengine alikotoka kwa alikuwa hafanyi mazoezi, kwa hiyo unakuta kutafuta ile match fitness, yani kumweka mchezaji kumtengeneza physical fitness na mental fitness kwa muda mchache wakati mpo kwenye ligi, ilichukua wakati mgumu kidogo. Tulipata shida kwenye hilo, lakini pia vile vile kuna mambo mengine ya nje ya uwanja ambayo pia yalikuwa yanaikabili kambi yetu. Ndio maana umeona sasa tukasema hapana, tuangalie vijana, tukae tuite mdahalo kwa vijana wengi wanaotoka hapa, tuweze kufanya hii mdahalo, alafu tuwatafute wale ambao tunajua wanakuwa na uchungu na wenye uwezo wa kucheza, basi tuwape nafasi wacheze. Kwa hiyo changamoto ilikuwa nyingi kipindi tunaanza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo tulipofika si haba, lakini tuna imani mdahalo huu tunaweza tukaja tukafanya kitu ambacho wengi kitawashangaza.
Kwa tathmini yako, vijana uliopo nao mpaka sasa hivi tushamaliza mzunguko wa kwanza, ni wachezaji wangapi wanaona wanaweza kitokea labda la kutokea wanaweza ka fit kwenda kucheza timu ya wakubwa?
Ndio tunaanza, lakini katika ile timu ambayo tulikuwa nayo tangu awali, tuseme wachezaji ambao tulikuwa nao tangu awali, wapo wengine wanaweza kufiti kucheza timu kubwa, na hata hawa na imani kabisa kwa namna ambavyo wanacheza, wapo vijana ambao wanaweza wakasogea kutoka hapa wakasogea juu. Mimi na imani kabisa kwa sababu vipaji vipo, ila kikubwa tu ni uelekezaji na wale wachezaji wenyewe kuwa tayari kujitoa ili waweze kutimiza yale malengo yao. Kwa hiyo wachezaji wapo,
Tathmini kiujumla ya ligi ya vijana ikoje? Sababu umecheza mechi nyingi sana, umesafiri na umeona na timu nyingine, pengine tofauti wa yani, tathmini yako ni ipi tofauti na ambayo inaleta tofauti wa timu yako na timu nyingine?
kwa maana ya kwamba tulichelewa kuingia kambini, lakini pia hali ya kambi haikuwa vizuri kwa sababu kambi kidogo ililega, na wachezaji wengi ambao tulikuwa nao miongoni mwa ile timu tangu awali wachezaji wengi walikuwa wanatoka nje ya manispaa. Kwa hiyo wale walikuwa wanatoka nje ya mji walipata shida kidogo kwenye kambi. Kwa hiyo kambi haikuwa vizuri sana, na ndio maana ilipelekea hata timu yetu ikakosa matokeo mazuri. Sasa kwa kuliona hilo tukasema tukae chini tuangalie tunatibu vipi. Kwa hiyo dawa ya kutibu ni kutafuta wale ambao wanatoka maeneo ya karibu ili tuweze kuweza kuwa maintain na kuweza kufanya mazoezi vizuri, basi tuweze kufanikiwa lile ambalo tunalikusudia.
Tathmini yako sasa kwa ligi kiujumla ya vijana ikoje?
Tathmini ni kwamba ligi ina ushindani na kila mmoja anataka kushinda ili aweze kufika kule ambako anataka kutimiza malengo yake. Kwa hizi timu za vijana wachezaji wengi wanaangalia kwenda mbele, kwa hiyo lazima ajitoe. Sasa sisi kwa sababu tulianza vibaya, kwa hiyo ilituia vigumu kidogo, lakini na imani kwa hatua hii ya raundi ya pili, na imani hata sisi tutajipanga, tutashangaza watu.